Haifai kuwa ati ni kazi ama ni kitu ya ufai hata ya ufai kusikia uchungu ama anything. So hawa wale mtu ako na prostate cancer ana feel, lakini that is zile stages ambazo zimeenda kabisa, anasikia uchungu ama hakojoi mpaka ili aende haja ndogo mpaka aone amemaliza, ana feel kuna kitu imebaki, as in sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza hivyo. So urinary obstruction. And then one of the last signs ni kitu inaitwa nitahitaji rectal obstruction. Hii prostate ni organ iko katikati, mbele yake kuna hiyo organ za mkojo, bladder na urethra na kila kitu ya kupitisha mkojo, na nyuma yake kuna njia ya haja kubwa. So wakati ina grow both kwenda mbele towards hiyo side ya mkojo, ya njia ya mkojo, na pia inaendelea ikisonga nyuma towards side ya njia ya haja kubwa. So that pia atakuwa na obstruction ya rectal obstruction, as in pia hatakuwa anaenda haja kubwa vizuri, sababu hiyo njia kamefinywa, kamekuwa kadogo, rectal obstruction. So these are some of the signs. But hizi signs by the time unazipata, huo ugonjwa umeenda sana. That's why tunataka kuzishikia hapa kwa hii local discomfort na pelvic pain. Kwa sababu by the time unafika kwa urinary obstruction imeenda sana. Now among zile tests ambazo mtu anaweza kuenda kukuwa diagnosed mapema ili ajulikane kabla hii saratani haijaenea kabisa, kuna test inaitwa prostate specific antigen assay. Hii prostate specific antigen ni vitu zinaproduciwa na hii organ inaitwa prostate na zinakuwa kwa damu. Kuna kiwango yake kwa damu hiyo PSA. Lakini ule mtu ambaye ako na saratani, hii kiwango ya hii kitu inaongezeka. So that ukipimwa kwa damu hii PSA imeongezeka, unaona ni nyingi sababu hiyo organ imekuwa kubwa. The bigger it becomes, the more it produces hii kitu prostate specific.
Sasa unaitwa nani?
Na bwana kijana, ndogo mtoto ndogo.
Kasio.
Huyu ndio first.
Okay.
Alafu huyu, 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 last. Hao ndio hapa.
Okay.
Huyu ndio mama.
Ũvoo wanyu mwatinda ata?
Moli, na wewe Laso Kasio. Ah, ukiongea kuweka kitu mkononi mdomo yako. Habari mama. Hebu unasalimiaje mama kwa Kikuyu?
Sita.
Hata sisi unatuchukua, tunataka utuchukue kama Ngilu akiingia.
Nataka tukamate.
Kina wamama wakuje tupeleke vitu.
Mwende? Mwende?
Si ulisema presentation hapa? Okay.
Nani? Norbert. Hii ni nini? Ha? Inachapa tu lakini I think iko si ati imeharibika. Yes. Ako wapi yule? Si uingie pale.
Hata watoto.
Hata watoto waende huko.
Watoto.
Mm. Eh. Sasa nani salimiana na huyu. Hiyo ndio picha.
Twoka gũcera gũkũ kwanyu, ĩĩ, kũmũmĩrĩria,
Kabisa kabisa kabisa.
Kũmwĩra mwĩyũmĩrĩrie na mũrute wĩra na hinya, ciana ici ithome, ĩĩ, tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa ciana ici, tũrenda ithome.
Hiyo ndio picha baadaye.
Ĩĩ.
Kabisa, endelea tu.
Na inyuĩ ciana nĩ mwaigua mũthome na hinya, ĩĩ, tũgĩũka haha tũgoka kũmũigĩrĩra thũmbĩ, ĩĩ, mami wanyu nĩ angĩrendire mũthome na hinya, ĩĩ, koguo mũthiĩ na ikinya rĩu, ĩĩ, mũthome wega, ĩĩ.
Okay, sawa.
Kamera yangu.
Yako iko? Umepigwa? Kabisa. Eh.
Utampatia nini moja? Whichever.
Sasa be like you are giving out something, eh?
Mama mali mama kazi yoka kuta mambe.